Ni kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Handeni vijijini chenye lengo la kupitia muktasari ya vikao vilivyopita. Wakati kikao hichi kinaendelea, kilimshuhudia mwenyekiti wa halmashauri hii kujiuzuru baada ya kukataa kusaini muktasari wenye kifungu kilichoamua makao makuu ya halmashauri yajengwe Kabuku, ambacho kikao hicho kilifanyika tarehe 29 mwezi wa 5 2012. Kifungu hicho kiliwasilishwa na mkurugenzi wa halmashauri hii ya Handeni vijijini.
Maamuzi ya kuchagua specific agenda hiyo, yaani tungezeni vitu vyote, lakini unapofika kwenye maamuzi ya kuchagua habari ya makao makuu, basi ilipaswa ifanyike na wataalamu na madiwani wa halmashauri ya wilaya pekee yake, kwa sababu ajenda hiyo ndio inawahusu. Walihusishwa watu ambao hawahusiani.
Baada ya kifungu hichi kuwasilishwa na mkurugenzi wa halmashauri ya Handeni vijijini, ndipo mwenyekiti wa halmashauri akasema hawezi kusaini muktasari huo kutokana na kifungu hichi kukosewa na hawezi kubatilishwa kikao hicho, kwani kikao hicho cha tarehe 29 mwezi wa 5 kilikuwa kipo kwa mujibu wa sheria.
Acha nibaki kuwa kafara, lakini siwezi kusaini ikiwa na maneno siyo sahihi na si halali. Kwa hiyo mimi nawapa uhuru, nawapa uhuru nyinyi. Mko tayari kunitoa kwenye kiti bila mashaka, ndio gharama za siasa hizo, lakini siwezi kukubali.
Licha ya madiwani kumwomba mwenyekiti kusaini muktasari huo, lakini bado mwenyekiti wa halmashauri alisimamia msimamo wake wa kuto kusaini muktasari huo.
Mimi nakushauri mwenyekiti, rudi kwenye meza kwa hekima kabisa, rudi kwenye meza mwenyekiti, yaliyopo pale yabaki vile vile. Mwenyekiti, nakushauri kwa hekima kabisa, tusaini kwa sababu safari yetu iweze kuendelea.
Maamuzi ya kuamua halmashauri ya Handeni vijijini ijengwe kata tulitoa wote kwa pamoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi tunakuomba kwa heshima yako, bila matatizo, bila mgogoro, kwa hekima na kwa kuheshimu. Tunakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti utusainie muhtasari huu ili tuendelee na majukumu mengine.
Muhtasari huu unatakiwa utiwe saini na wewe, na usipotia saini, utiwe saini na wewe, ina maana bado tunarudi kule kule mwanzo. Tunaweza tukakosa vingi kwenye serikali kuu, bado hatuhitaji kuona kwamba makao makuu yawe Mkata. Umeona tafsiri inapokuja sasa. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba nimalizie hilo ili tuondoke hapa. Mheshimiwa, sisi mimi kama mheshimiwa diwani wa kata Kwankonje nasema utie saini muhtasari, tuondokane na hili.
Ukafika wasaa wa mkurugenzi wa halmashauri ya Handeni vijijini William Makufwe kueleza sasa kwa mujibu wa sheria baraza litaendeleshwaje kutokana na mwenyekiti kujiuzuru.
Kitakachofanya kama katibu wa baraza, basi tafuata utaratibu ule wa taratibu za kumpata mwenyekiti. Nitachofanya nitaandikia vyama vinavyoshiriki vinavyounda baraza hili, ambapo obviously ni Chama cha Mapinduzi. Tutaandikia barua na mwisho wa siku atatuletea jina la mtu ambaye au mjumbe yote katika baraza ambaye anastahili kugombea nafasi ya mwenyekiti. Baada ya hapo taratibu za kumpata mwenyekiti zitafanyika, kwa maana kupiga kura, na hatimaye tutahitimisha na tutampata mwenyekiti mpya baada ya aliyekuwepo kujiuzuru.
Kutoka hapa katika makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Handeni, jina langu ni Tom Machupa, Tanga TV.